Klabu ya Young African imekamilisha hatua za mwisho za usajili wa kiungo chipukizi Juma Abubashiri mwenye miaka 18 kutoka Fountain Gate kuelekea msimu wa 2026 2027. Taarifa zinaeleza kuwa nyota huyo tayari amesaini mkataba wa miaka 3 ya kuitumikia Yanga, huku tangazo rasmi likitarajiwa kutolewa hivi karibuni. Katika makubaliano hayo, Abushiri ametarajiwa kulipwa mshahara wa shilingi milioni 5 kwa kila mwezi pamoja na malipo ya kusaini mkataba wa shilingi milioni 90. Aidha, Yanga inatarajiwa kulipa shilingi milioni 100 kwa Fountain Gate ili kuvunja mkataba wake wa miaka 5, huku mkataba huo ukidaiwa kusainiwa katika hoteli ya Gran Melia jijini Arusha. Awali kiungo huyo alikuwa anahusishwa na kujiunga na klabu kutoka Ubelgiji Genk ya Ubelgiji na alitarajiwa kusafiri Agasti 12 mwaka 2026. Hata hivyo, Yanga wamefanikiwa kubadili mwelekeo wa dili hilo na kumshawishi nyota huyo kubaki Tanzania kwa kujiunga na kikosi cha wananchi kuelekea msimu unaofuata, msimu wa 2026 2027. Na huyu si mwingine ni Kinda Wonder Kid Juma Abubashiri mwenye miaka 18 tu anajiunga na kikosi cha Young African akitokea Fountain Gate. Je, ni yapi ambayo anayo Abubashiri anakuja kuonesha ndani ya kikosi cha Young African? Mimi na wewe hatujui, lakini je, Young African wamejipanga kwa usajili? Nani mwingine ambaye anafuata akitoka Abubashiri? Yote haya utayapata hapa Tubone Media. Sasa ili usikose taarifa za usajili kwenye dirisha hili kubwa la usajili 2026 2027, hakikisha umesubscribe na kubonyeza alama ya kengele, uwe mtu wa kwanza kupata taarifa kutoka kwetu. Hii ni Tubone Media na mimi ni Tubone, na hivi ndo vitu ambavyo tunavifanya hapa Tubone Media. Hadi wakati mwingine, keep watching, bye bye.